Ningependa kukaribisha tena katika somo letu la siku ya leo, na kama utakuwa ni mgeni au ni mara ya kwanza kuweza kuungana na sisi katika YouTube channel yetu, make sure kwamba una subscribe. Masomo haya ni muhimu sana na yataenda kukusaidia kwa asilimia kubwa sana katika vitu ambavyo unaifanya. Kwa siku ya leo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika mada yetu inayosema kwamba unawezaje kuuza kitu chako kwa urahisi. Hii ni moja kati ya elimu ambayo hupaswi kuweza kuikosa, kwa sababu kwa dunia sasa hivi elimu ya mauzo hauwezi ukaikwepa. It doesn't matter kama ni kwenye ajira, umejiajiri, elimu ya mauzo hauwezi ukaikwepa. Unavyoongea na mtu hapo tuna involve elimu ya mauzo. Unavyoongea na mtu akakubaliana na kile ambacho unamwambia, ni umeuza maneno yako. Bosi wako anavyokuambia kitu fulani ukakubaliana naye, umenunua maneno yake. Yaani ni kwamba umeshafanya transaction katika nini? Umeshafanya transaction na yule bosi wako katika haswa conversation ambazo mlizokuwa nazo katika communication uliweza kuwa nayo. Kwa hiyo elimu ya mauzo hauwezi ukaikwepa. Huwezi ukasema kwamba nataka niweze kujikwamua kiuchumi alafu elimu ya mauzo kuweka pembeni. Hauwezi ukasema kwamba nataka niweze kuongeza kipato katika maisha yangu alafu elimu ya mauzo kuweka pembeni. Utaongeza kipato kwa katika nini? Kwa elimu ya mauzo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Una kipaji fulani, una ujuzi fulani, una experience fulani, ni lazima uweze kuiuza ili uweze kunufaika nayo. Lakini bila kufanya hivyo utahangaika tu na mwisho siku utanufaika na chochote, utabaki nacho pale pale, haunufaiki chochote, hauingizi kipato chochote, haulipi kwa chochote. Mwisho siku muda unazidi kwenda, haunufaiki kwa chochote kile katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia elimu ya mauzo, na elimu hii ambayo tutakupa kuanzia siku ya leo, uanze kuiangalia katika jicho lingine katika vitu ambavyo unavifanya. Kwa siku ya leo nimekuambia kwamba tunaenda kujifunza topic ambayo inasema unawezaje kuuza kitu chako kwa urahisi. Na imani kuna wafanyabiashara wengi sana, wajasiriamali wengi sana ambao wana bidhaa ambao zinaonekana ambazo hazionekana, kwa sababu kwenye biashara tuna bidhaa mbili. Kuna bidhaa ambazo ni tangible na intangible, ambazo unaweza ukazishika ukazisense, na zile bidhaa ambazo hauwezi ukazishika. Tunasema in terms of service. Mfano ni ujuzi unataka kuweza kuuza, ni experience yako unataka kuweza kuiuza, ni elimu yako fulani unataka kuweza kuiuza. Hizo ni intangible products ambazo pia unaweza ukaziuza. Sasa kabla kwenda mbali, hebu tuangalie elimu ya mauzo inatuambia nini. Elimu ya mauzo inasema kwamba hauanzishi biashara kupata hela. Unaanzisha biashara kutatua matatizo ya watu ndipo kupatie hela. Hivyo basi, mauzo ambayo unayafanya leo hii ni matokeo ya thamani ambayo ilitoa kipindi cha nyuma kabla kuingiza bidhaa yako sokoni na kuiuza. Wengi ambao wanafeli katika biashara zao, haswa katika upande wa mauzo, ni wale ambao hawakugawa thamani ya kutosha sokoni au pindi walipokuwa wanatengeneza uhitaji wa bidhaa au huduma zao kabla ya kuweza kuziuza sokoni. Ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana sana kuweza kukielezea, na nikisema naweza kuanza kukielezea hapa naweza ikachukua hata masaa. Lakini kwa kifupi, biashara yote ile ambayo mtu unaianzisha, ukianzisha kwa focus ya kwamba nataka niweze kupata hela, ni ngumu sana kuweza kuwin. Lakini ukianzisha kwa mtazamo kwamba nataka niweze kutatua matatizo ya watu, hela utaipata. Maana kwamba biashara yenye mafanikio huwa haianzishwi kwa lengo la kupata hela. Huwa inaanzishwa kwanza kwa lengo la kuweza kutatua matatizo ya watu. Kwa sababu ukitatua matatizo ya watu ndio fedha huwa inakupatia, ndio fedha huwa inakuja. Na watu ndio wanakupatia zile fedha zao walizokuwa nazo mfukoni. Ushawishi mkubwa mtu kuweza kutoa hela mfukoni kwake na kukupatia wewe huwa unakuja kwa namna utakavyomsaidia kuweza kutatua matatizo aliyokuwa nayo. Kwa sababu watu hela walizokuwa nazo wameziweka as in terms kwamba ziweze kuwasaidia kwenye ufanyaji, kwenye kutatua matatizo ambayo wanayo, au kwenye kukidhi vigezo, au kwenye kukidhi mahitaji ambayo wanao katika maisha yao. Sasa asilimia kubwa unapoona kwamba unafeli katika mauzo ya biashara yako ambayo unaifanya, ina maana kuna sehemu hauja provide value vizuri katika biashara ambayo unaifanya, au kuna sehemu unakosea kwenye ku provide value kwa watu ili uweze kupata fedha ambazo wanazo. Sasa ni elimu ambayo ni muhimu sana kuweza kuizingatia, na nimefundisha sana katika masomo yangu ya YouTube, lakini kwa wale ambao wameweza kujiunga katika masterclass, na imani hili somo nimelizungumzia sana hasa kwenye kugawa thamani kwa watu, na nimeelezea namna gani unaweza kufanya hivyo. Sasa tuangalie katika somo letu hili kama ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvizingatia uweze kufanya mauzo kwa urahisi katika biashara ambayo unaifanya, katika shughuli ambayo unayo. Kitu cha kwanza kabisa kuweza kuzingatia ni kwamba jielewe mwenyewe. Kwenye kujielewa mwenyewe ni moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana katika biashara. Tunasema kwamba bidhaa ya kwanza katika biashara yote ile ni wewe mwenyewe kabla bidhaa ambayo umeweza kuitengeneza. Yaani kwamba wewe ni bidhaa kabla bidhaa yote katika biashara yako. Na ili uweze kuuza bidhaa yako ni lazima uanze kujiuza wewe mwenyewe. Utajiuzaje wewe mwenyewe? Kuna kujiuza wewe mwenyewe kwa muonekano wako, kuna kujiuza wewe mwenyewe kwa namna unavyoongea na watu. Yaani in general tunasema kwamba tabia yako na muonekano wako vinachangia sana kwa asilimia kubwa hasa katika biashara ambayo unaifanya in terms of selling.
Lakini kwa upande mwingine, kwenye kujielewa mwenyewe katika biashara, kuweza kujielewa mwenyewe, tunaweza kuangalia in terms of your strength and your weakness. Uwezo wako mkubwa uko wapi katika ufanyaji wa mauzo, na uwezo na weakness zako, au tunasema yale mapungufu yako pia yapo wapi katika upande wa nini? Upande wa mauzo katika biashara yako. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana sana kuweza kuzingatia, kuweza kujielewa wewe mwenyewe. Kwamba mimi katika biashara yangu nikifanya kitu gani vizuri kinanisababisha kupata matokeo mazuri. Na nikifanya kitu gani vile vile kinanitoa kwenye line ya kuweza kufanya mauzo mazuri. Ile sehemu ambayo utajielewa vizuri kwamba hapa nikifanya kitu fulani napata matokeo mazuri, ina maana ndio uweka concentration zaidi kwenye ukifanya zaidi. Ongeza ujuzi, jifunze namna ya kuweza kufanya vizuri zaidi zaidi ya mara ya kwanza, na kitakusaidia uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo jielewe, ili uweze kuuza vizuri, jielewe kwamba wewe upo vizuri katika eneo gani. Na nakumbuka wakati mmoja nikiwa napitia baadhi ya tunasema hizi research au takwimu zilionyesha kwamba moja kati ya kitu ambacho kinachangia kwenye kuongeza mauzo ya kwa mfanyabiashara yoyote yule ni muonekano wake pia. Kwa muonekano unachangia kwa 80% kuweza create attention ya mteja kwenye ku make decision haraka kwa kile ambacho kununua kile ambacho unakiuza. Muonekano pia unachangia. Ujaribu kuweza kujielewa vizuri zaidi. Namba mbili, elewa wateja wako. Elewa kabisa kwamba biashara ambayo unaianzisha au kitu ambacho unaweza kukiuza ni kwa ajili ya kina nani. Kwa sababu kwenye biashara hauwezi ukauza kwa ajili, hauwezi ukauza kitu chako kwa kila mmoja. Wala bidhaa yako haiwezi kaa kwa ajili ya kila mmoja. Ni lazima uweze kujua ni wakina nani ambao ni special kwa ajili ya kitu ambacho unakiuza katika bidhaa yako. Hiyo itakusaidia sana. Itakusaidia sana katika biashara kwa sababu namna utakavyokuwa unafanya advertisement, namna utakavyokuwa unafanya promotion katika mtandao wa kijamii au katika tu maeneo ya kawaida uso kwa uso na watu, utakuwa unalenga lile eneo ambalo watu wanahitaji kuweza kufanyaje, katika eneo ambalo unakuta kwamba watu wanahitaji msaada zaidi, au katika eneo ambalo unakuta kwamba wateja wako wanahitaji kuweza kuhitaji kupata nini, huduma yako au bidhaa yako, kutokana na jinsi nini, kutokana na uhitaji wao jinsi ulivyo. Kuelewa wateja wako ni wakina nani. Usitaki biashara yako iweze kuwa kwa ajili ya kila mmoja, hiyo utafeli, utafika sehemu yoyote ile. Namba mbili, elewa uhitaji wao na matatizo yao. Kwenye biashara au kwenye kuuza bidhaa, ili uweze kuuza bidhaa kwa urahisi, tunasema lazima uweze kuelewa ile hot buttons ya mteja wako ni ipi. Kwamba elewa uhitaji wako mteja wako umejificha wapi, upo sehemu gani, na hauwezi ukauelewa kwa wewe kuweza kuongea sana kuliko mteja wako. Kuna mfano mmoja ambao watu wengi huwa wanapenda kuutumia kwamba unavyoenda kwa daktari, daktari ili aweze kukuhudumia anakuuliza maswala kuweza kujua tatizo lako ni lipi. The same applies katika biashara. Ili uweze kujua tatizo la mteja wako, ili uweze kujua uhitaji wa mteja wako, ni lazima uweze kuuliza maswali ambayo yatamfanya mteja wako kuweza kujielezea, na wewe uweze kuconcentrate kwenye kuelewa tatizo lake liko wapi au uhitaji wake uko wapi. Unapoelewa uhitaji wake uko wapi, ina maana utaliki na bidhaa kuweza kumuonesha mteja wako ni namna gani bidhaa yako itamsaidia kwenye kupata suluhisho au kwenye kumpa utoshelezi katika uhitaji ambao anao. Ni muhimu sana kuweza kuelewa uhitaji wa mteja kwa sababu ndio itakusaidia kuweza kufanya mauzo kwa urahisi. Ni vizuri vile vile kuweza kuelewa matatizo ya wateja wako au mteja wako, kwa sababu huko ndio kutakusaidia kwenye kufanya mauzo kwa wepesi. Na maana elewa bidhaa yako vyema. Nikwambie kitu kimoja katika biashara kwamba mtu anapokuona kwamba hauna ujuzi mzuri au hauna uelewa mzuri kuhusiana na bidhaa ambayo unaiuza, ni ngumu sana kuweza kumshawishi juu ya ubora wa kile ambacho unamuuzia, kwa sababu utakuwa unajingatangata. Kuna wakati mmoja nilikuwa na wanafunzi wangu hawa, nilikuwa na wanafunzi wa network marketing. Kuna mmoja kana ananiambia, Coach Lazaro, mimi nina bidhaa, lakini hizi bidhaa zangu kila anayemuelezea ni kama anaonyesha, yani kila anayemuelezea kuhusu bidhaa zangu, yani namuona kama anakuwa na shauku, anakuwa na wasiwasi juu ya kile ambacho namuelezea. Nikamwambia hivi, kwa siku huwa unatenga muda gani kuweza kuelewa bidhaa ambazo unazo? Akaniambia, mimi hapana, ni mimi na huwa natumia tu ule uelewa ambao tayari nimepata kwenye seminar tu, lakini siongezagi additional knowledge kuweza kuelewa bidhaa. Nikamwambia hao ndio makosa ambayo unaweza kuwa nayo. Lakini pia nikamuuliza, unapoongea na wateja wako huwa unaelewa uhitaji wao ni upi? Anasema huwa ni mara chache sana, lakini mimi huwa naongea sana kwa sababu unajua kikawaida akili ya binadamu ina uwezo wa kuprocess maneno 150 mpaka 160 kuweza kuyachuja. Sasa wewe kama ni ukiwa mwongeaji sana, ukawa unaongea maneno 200, 600, ukamwachia mteja wako nafasi ndogo ya kuweza kuelewa, ni ngumu sana kuweza kumuuzia. In the same applies kwamba unapoongelea, unajua watu ambao hawana elimu nzuri ya mauzo na wanafanya biashara, Wao wanapenda sana kuweza yaani ni talkative sana. Mtu anaongea sana juu ya bidhaa zake akidhani kwamba huko ndo kutamsaidia kwenye kufanya mauzo mazuri kile ambacho anakiuza, lakini kumbe hapana. Moja kati ya tabia nzuri ya muuzaji mzuri au quality ya muuzaji mzuri ni kuwa msikilizaji. Ukiwa msikilizaji utapunguza muda wa kuweza kumueleza mtu mambo mengi sana, kuweza kumuelewesha. Na unapoelewa bidhaa yako vizuri, utaweza kuelewa namna ya kuweza kuilink na uhitaji wa mteja wako na matatizo ya mteja wako. Utaweza kumuelewesha mteja wako ni namna gani bidhaa yako inaweza ikamletea suluhisho, ni namna gani bidhaa yako inaweza kufanya aweze kupata utoshelezi katika uhitaji ambao nao. Lakini kama huelewi bidhaa yako, utakuwa mtu wa kungatangata maneno tu. Utaanza kuelezea historia ya kampuni yako, utaanza kuelezea sijui historia ya bidhaa ilivyotengenezwa. Unaona? Kitu ambacho hakitakusaidia sana. Kwa ni vizuri ukaelewa bidhaa yako in and out. Uelewe vizuri bidhaa. Elewa benefit ya bidhaa yako ni zipi. Elewa bidhaa yako ina umuhimu gani. Elewa bidhaa yako ina umuhimu gani kwa mteja wako, kwa sababu kuna umuhimu wa bidhaa na kuna umuhimu wa bidhaa kwa mteja wako. Elewa vitu vyote hivi viwili vizuri zaidi. Na unapoenda kumuelezea mteja, ulink na namna ulivyoweza kuelewa uhitaji wa mteja wako ulivyo, au na tatizo la mteja wako jinsi lilivyo. Ni muhimu sana kuweza kuzingatia hilo. Namba 5, tunasema kwamba elimisha au toa thamani ya bure kwanza. Mara kwanza kule nilipokuwa nakupa nakwambia kwamba elimu ya mauzo unasemaje? Nilikwambia kwamba uuzaji wa chochote kile, naomba unisikilize hapo kwa makini. Uuzaji wa chochote kile ambacho mfanyabiashara anafanya huwa una depends na thamani ambayo alishaitoa katika kipindi cha nyuma. Unajua kuna mtu mwingine katika jamii yake anaanzisha biashara alafu haifanyi vizuri kwa sababu ya mambo yake ya ajabu ajabu ambayo alishafanya kipindi cha nyuma katika jamii yake. Na kuna mwingine anaanzisha biashara ya kawaida tu lakini anafanya vizuri sana, lakini kwa sababu namna alivyokuwa anaishi na watu katika jamii yake. Utoaji wa thamani sio tu lazima kwenye kuelimisha watu. Kuna zile tabia ulizokuwa nazo, kuna namna ulivyokuwa unaishi na watu. Kule pia kutachangia asilimia kubwa watu kuweza kuamini biashara yako, kukuamini wewe na kuamini kile ambacho unakiuza. Lakini kwa upande mwingine kwenye kuelimisha, kuna ile kwamba unaenda sokoni, unaanza kuintroduce kile ambacho unakiuza. Elimisha watu juu ya thamani ambayo inapatikana katika biashara yako. Elimisha juu ya thamani ambayo inapatikana katika bidhaa zako. Usikimbilie kwenye kuuza, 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 kuuza. Usikimbilie kwa mitandao ya kijamii posti za kuuza, kuuza, kuuza. Hapana. Provide value first. Saidia watu. Toa ushauri kwanza wa bure. Wasikilize watu, waambie wafanye kitu fulani. Wale wale watu ambao utawaelimisha wakaanza kupata matokeo mazuri, kuna siku watakuja kununua bidhaa yako, kuna siku watakuja kuungana nawe katika biashara yako. Ndio hao ambao watakuwa ni maambassador kwa kile ambacho unakifanya katika biashara yako. Uzingatie kwenye ile elimisha au toa thamani ya bure kwanza. Kama ndio unaanza biashara, zingatia ni kwamba unaelimisha watu juu ya kile ambacho unakiprovide. Sio tunaambia kwamba mtafute nauza kitu fulani, kitu fulani kitakusaidia sana, tuwasiliane uweze ukipata. No, elimisha watu. Your network marketing, achana posti zako nyingi kwenye mitandao ya kijamii mingi. Nunua, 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 nunua. Posti zako nyingi, sijui ushuhuda ni hii na hii, nunua, nunua, nunua. No, find time, elimisha watu, toa thamani. Fanya watu waweze kufahamu. Fanya watu waweze kupenda. Fanya watu waweze kuamini. Na yote utafanya kwa kuelimisha watu. Na uwe consistent, sio kwamba unafanya kitu kwa sababu unahitaji hela. No, you have to be consistent kwenye kuelimisha watu. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvizingatia endapo unataka kufanya mauzo ya haraka kwa kitu ambacho unacho au unataka kufanya mauzo kwa urahisi. Kabla kuweza kumalizia, hebu tuangalie pia elimu ya mauzo inatukumbusha nini. Kuanzisha biashara, kumbuka ili kuanzisha biashara hakuta kufanya kuweza kufanya mauzo mazuri endapo utazembea katika kujenga brand ya biashara yako, lakini pia kuendelea kutangaza thamani ya kile unachokiuza. Sitaongea kwa zaidi ya hapo, lakini naomba ukumbuke hilo. Namba 2, hakuna mtu mwenye huruma na biashara yako. Naomba ukumbuke hili. Hakuna mtu mwenye huruma na biashara yako. Hata mteja wako pia hana huruma na biashara yako. Washindani wako ndo kabisa hawana huruma na biashara yako. Hivyo jitihada binafsi zinahitajika kuweza kushinda katika soko. Hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kukumbusha na utaweza kuvikumbuka katika biashara yako endapo una lengo la kuweza kufanya mauzo kwa urahisi kwa kile ambacho unakiuza katika biashara yako. Lakini pia kwa wewe ni mfanya biashara au mjasiriamali na ungependa kuweza kupata mafunzo ambayo yatakusaidia kwenye kutokana na matatizo kwamba unakosa kwenye kufanya mauzo mazuri au unakosa masoko ya bidhaa au huduma ambazo unazo, mimi ningependa kukaribisha katika masterclass zetu ambazo zinaendelea kila wiki.
Tuna masterclass ambazo kwa wiki tunachukua watu watatu, tunaweza kuwashika mkono, kuelimisha, kuweza kuelewa bidhaa zao vizuri, kuweza kuelewa soko lao vizuri, kuelewa, kuwapa vile vile strategies za kuweza kuwasaidia kufanya mauzo mazuri katika biashara zao. Kwa hiyo ningependa uweze kuungana na wenzako, shafanya mafunzo mengi na makampuni tofauti tofauti na watu binafsi tofauti tofauti. Ningependa na wewe niweze kushika mkono kusaidia katika biashara ambayo unaifanya. Tumia namba hizi ambazo ziko kwenye screen yako hapa tuweze kuwasiliana na tuweze kupanga utaratibu ambao utakusaidia katika biashara ambayo unaifanya. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Kwa wale ambao inawezekana ni wameingia tu mwanzoni na kusikiliza kwa makini, ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, mwandishi wa vitabu lakini vile vile mbobezi katika masuala ya mauzo na utafutaji wa masoko katika biashara za wafanyabiashara mbalimbali ambao wanajihusisha na hizi biashara ambazo unakuta kwamba wanahangaika kwenye kutafuta masoko na uuzaji wa bidhaa ambazo wanazo. Mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.